Kuna tafsiri yoyote katika ambayo imejificha katika tungo zako zozote, labda ulitunga ukiwa katika mazingira fulani au uliona kitu fulani ndo ukaamua kuandika wimbo fulani?
Kuna baadhi ya nyimbo kwa kweli nimezitunga kwa kufuata tafsiri ya nini kabila langu.
Mm.
Mama ni Mnyamwezi, baba ni Msumbwa. Kwa hiyo nimejaribu kuona kwamba je, kwa upande wa mama alikuwa Mnyamwezi, je, Wanyamwezi tunaweza kuingiza mziki wetu vipi kwenye liturujia? Wasumbwa tunaweza kuingiza mziki wetu vipi katika liturujia? Kwa hiyo nyimbo zangu baadhi nilizotunga ziko katika asili hiyo ya Kinyamwezi na Kisumbwa.
Mm.
Kwa hiyo utakuta baadhi ya nyimbo, kwa mfano Bwana alipoingia katika mji mtakatifu, ni wimbo wa Kisumbwa ambao nilisikia nikiwa bado mtoto. Walikuwa wananiimbia niko darasa, niko kama miaka kama 7 hivi. Wabutakana kagosia waleta simba mukaya, wabutakana kakima waleta tuntu yemyenda. Kwa hiyo ni wimbo moja ambao ni melody hilo, lakini nikaibatiza kwa Bwana alipoingia katika mji mtakatifu. Kwa hiyo sikuongeza wabutakana kagosia waleta simba mukaya. Nimejaribu kuigaiga, lakini nimehama kutoka ule utamaduni wenyewe wa Kiafrika wa Kisumbwa, nikaingiza huo wimbo wa matawi.
Mm.
Na nilitunga mwaka 80 nilipomaliza IDM. Kwa hiyo ilikuwa kama ni wimbo wa graduation.
Mm. Mm.
Tuliimba kwenye misa ya matawi. Ilikuwa siku hiyo kwa kweli wanakwaya wanachuo wote walifurahia, wale wa Katoliki, kwa sababu kanisa zima waliimba wimbo huo. Nilifurahi sana kwa mara ya kwanza.
Safi kabisa.